Mimi niliyesimama mbele yenu nalifahamu, naitwa Tajiri Mtoto. Tajiri Mtoto oye! Tajiri Mtoto ndiye aliyetakiwa kusimama hapa siku ya leo kama mgeni rasmi wa shughuli hii. Kwa hiyo akawa ametingwa na majukumu, akakutana na rafiki yake mtoto wa mkulima. Mtoto wa mkulima oye! Akamwagiza mtoto wa mkulima aje kumwakilisha. Kwa hiyo nimesimama hapa kwa niaba ya rafiki yetu, kipenzi chetu, mtoto wetu tuliyemzaa mwenyewe, na si mwingine ni Joseph Magige. Lakini sasa anayemwakilisha leo anaitwa Nyihita, mtoto wa Wilfred, mjukuu wa Nyihita. Joseph Magige ni mtoto wenu, mmemlea wenyewe, huku aliko anapambana kuzitafuta fedha, lakini amenipa za kutosha niweze kuzileta hapa. Ngoja kwanza walete lile beseni, alafu ndo mengine yaendelee. Na kazi hii unayoifanya sio ya kwako, hii ni kazi ya Mungu. Na kanisa manake nini? Kanisa ni chombo cha kulea. Kwa kazi unayoifanya hapa ni kazi ya kulea wana wa Mungu, kuhakikisha kwamba unawaungamanisha na Mungu wa kweli. Ukisoma ile Yohana 17, ujumbe ulioko pale, tunajifunza ujio wa Yesu Kristo duniani. Ujio wa Yesu Kristo duniani ulikuja ni kuja kutufundisha sisi tuweze kumjua Mungu wa kweli. Na wewe kazi unayoifanya ni kazi sawa na walioifanya mitume wengine ya kuwafundisha wanadamu kumjua Mungu wa kweli. Kwa hiyo tunakupongeza sana kwa kazi hiyo unayoifanya. Sasa kwa kuunga mkono, kabla sijatamka kila ambacho nimepewa na mgeni rasmi aliyetarajiwa kuwepo leo, ndugu yetu Joseph Magige, naomba kwanza, kuna mama mmoja alicheza sana na beseni kutoka kule wapi kule, aje ashike beseni. Samahani rafiki yangu,
Njoo, njoo.
huyu mama alishika beseni akacheza.
Njoo.
Sasa sisi na baba paroko sisi hatukai, sisi tunasimama alafu tunaanza kufungua uwanja, sio hivyo?
Mnaanza kitu gani? Anaendelea kumimina vitu hapa.
Yeremia 33 na mstari wa 3, neno la Mungu linasema, niite nami nitawaitikia, nitawaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Leo wakati mnakuja hapa, msingetegemea kama tungeweza kupata fedha hizi tunazoziona, lakini watu wa Mungu mmejitoa kwa upendo kumuunga baba yetu ili majengo yale yaweze kukamilika na wao waweze kupata sehemu iliyo sahihi. Sisi hapa tumekuja kumtolea Mungu, hatujaja kufanya maonyesho, ila Mungu azikumbuke sadaka zenu mlizotoa mahali hapa. Tukijifunza habari za Kornelio mtumishi wa Mungu aliyemtolea Mungu sadaka mpaka sadaka ikamgusa Mungu. Kornelio wa sasa uko hapa mnaifanya kazi ya Mungu, hongereni sana. Hiki mlichokifanya hapa msidhani kama kimeenda bure. Afya ulio nayo ni sadaka hiyo unayomtolea Mwenyezi Mungu, inamgusa Mungu na Mungu anaendelea kuimarisha ulinzi juu yako. Kwa hiyo mmefanya kazi kubwa ya kumtumikia Mungu kwa kutoa sadaka, na sadaka inamgusa Mungu. Kwa hiyo usidhani sadaka hii uliyoitoa itapita bure. Mungu akukumbuke kwenye familia yako, Mungu akukumbuke kwenye masomo yako, Mungu akukumbuke kwenye mashamba yako, Mungu akukumbuke kwenye biashara yako. Yeyote aliyetumika kwa namna moja au nyingine kumgusa Mungu katika harambee hii.
Niwaombe Wanakuruya, kama tulivyoomba kule Kukona, hizi fedha mlizozipata ni kidogo, na lile jengo bado lina mahitaji mengi. Kamati tendaji na kamati ya maendeleo, muendelee kuwa karibu na watu, na hasa kwenye vile vitu ambavyo sio vya viwandani vinapatikana katika mazingira haya. Niwaombe walio na miti mizuri ambayo inaweza ikapasuliwa ikatengeneza zile mbao za kupaua, kama watatoa sadaka hizo pia ni sadaka inayompendeza Mwenyezi Mungu, ili ukifika kwenye lile jengo useme mimi nilitoa huu mti, mimi nilifanya hiki, mimi nilifanya hivi, ili tukimaliza kuzungumza habari ya mbao ambazo zinapatikana katika mazingira haya, basi tufikirie kuhusu bati. Tusitumie hizi fedha kununua vile vitu ambavyo tunaweza tukafanya kazi peke yetu, ambavyo vinawezekana vikapatikana katika mazingira haya. Hizi fedha zinunue mabati, kwa sababu hapa Kuruya hamzalishi mabati. Tuko pamoja? Hatuzalishi mabati. Mabati ni ya kiwandani, tutaenda tutanunua mabati yote ya kwanza kununua, lakini vitu vingine basi tutafute katika mazingira haya. Kwa wale ambao tuna miti, tunawaomba mtoe sadaka kwa ajili hiyo.
Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa Ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa. Lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.